Hakuna mpaka sasa marapa wakali ambao wanawakilisha Ngaramtoni kama Madat Niggas town yenyewe.
Kushinda Dat Niggas. Eh.
Kwa nini gani?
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 Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu mpendwa wa Aje Media. Leo tumetokea pande fulani za Ngaramtoni ya juu na tumekuja kuwa check niggas ambao wanawakilisha vema sana kutokea pande hizi. So utupe macho na masikio uweze kuwatambua hasa ni kina nani na wanawakilisha vipi kutoka pande hizi. Oi oi, karibu.
Oi oi, kwa nini gani man? Soja Vitan man. This is Dat Niggas all the way from Ngaramtoni, au sio? Ukisikia kuna wale watu wanasemaga ni wachafu wa baiki, au sijui ni wachafu wa nini, lakini hawa hapa ndo wale wachafu wa mistari, au sio? DAT ni familia ambayo inatokea Ngaramtoni. Na umoja huu uliundwa miaka kama 5 hivi hapo nyuma, hadi leo tunafanya game. Na sababu kubwa ya sisi kufanya hichi kitu ni kama vijana tuligundua kwamba vipo vipaji vingi sana vinapotea street kutokana na kwamba vijana wengi hatuna umoja. So muda mwingi ambao tulikuwa tukikutana tunapiga mazoezi ya kurap, tukaamua tufanye kitu kimoja, tukatengeneza crew ambayo ndio ikatokea Dat Niggas. Muda mwingi tulikuwa tunakutana Kilimapunda, kamlima fulani hivi amazing kanapatikana Ngaramtoni. Tulikuwa tunakutana tunapiga sana tizi ma freestyle nini fresh. Sasa kwenye kufanya mazoezi ndo kikatokea kitu kama hichi, tukaona kwa nini tusiungane sisi kama vijana tufanye revolution kwenye game. Kwa hiyo tuko hapa kuwakilisha Ngaramtoni, lakini pia kuwakilisha dunia kwa ujumla, kwamba watu wajue kuna niggas wapo wanafanya kazi na wanafanya kazi nzuri, au sio? Kwa hiyo kikubwa kilichofanya sisi kuwa pamoja ni kufanya game ionekane kwamba watu wanafanya kazi na kazi zinapigwa, si utani, au sio? This is Dat Niggas all the way from Ngaramtoni, au sio? Yeah man.
Okay, hivi Dat Niggas ina maana gani labda fans wangependa kuelewa?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, DAT ni familia, na DAT inamaanisha kwamba Dat Niggas Attitudes. Umeona eh? Kwa hiyo ndo kirefu chake, kwamba utasikia kuna wale watu wanakwambia wao ni wachafu wa bike, sijui wachafu wa masarakasi, sijui nini, lakini si ndo wale wachafu wa mistari.
Okay.
Yani mistari hapa inapigwa ile mbaya, yani ile laana, mjomba wangu.
Oi oi.
Yeah, that attitude techniques nigga.
Yeah man. Yeah. Data to techniques.
Yeah, nigga, that niggas.
Yeah man. Yeah man.
Kwa nini mlilenga hasa mziki wa drill na trap kama aina yenu ya muziki?
Hatujawa specific kiivo, lakini kwa sababu ndo kazi nyingi ambazo tumefanya kwa sasa hivi. Yeah, kama ulivyosema tuna hizo drill, tuna trap, lakini ngoma zipo nyingi sana. Tuna maboom bap, tuna maafrobeat, tuna ma reggae, yani ngoma ziko nyingi, wamezisikia. Yeah. Ziko za kutosha yani, lakini sio kwamba tumekuwa tumejilimit kwamba tunafanya tu drill na trap. Hapana,
Oh yeah.
Isitoshe ilikuwa on market.
ngoma zipo nyingi. Yeah. Ni kwamba pia sababu nyingine ni hiyo, kwa sababu ipo kwenye market. Kwa hiyo tunafanya kile kitu ambacho kinaenda kwa muda huu.
Nice. Hivi ni wasanii gani hapa Bongo mnavutiwa nao na kimataifa pia?
Wasanii ni wengi sana kiukweli, hasa hasa tunavutiwa na watu ambao wanafanya kazi fresh, wanapiga mziki mzuri. Yaani mtu yoyote ambaye anafanya kazi kali kweli, ukisikiliza unasikia kweli kazi kali. Si ndo watu wanatuinspire kila siku na sisi tuweze kufika hivyo viwango. Yeah man.
Nyie kama kundi sasa, mngeweza mkatuambia ni kundi gani limewa inspire la wafanya muendelee kuwa pamoja na muendelee kufanya kazi pamoja?
Yeah, makundi ni mengi, tunaweza tukazungumzia Weusi pia wametupa hiyo inspiration ya kufanya kazi. Yeah, shout out sana kwa Weusi ya. Lakini pia wapo wengi Arusha hapa kama tunavyosema, kuna Waladi, kuna Tejo, Yeah, macrew ni mengi, yeah, mengi sana yanatufanya.
Hao wote. Ila wanaotu inspire zaidi ni madat niggas wenyewe.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man.
Yaani dat niggas kama dat niggas ndo wanatupa sisi machuli.
Yeah.
Yaani mimi nikiulizwa nahitaji collab labda na nani, wa kwanza kabisa mtaye point ni mdat nigga mwenzangu, awe ni Ambaloso, awe ni Busy Boy, awe ni bwana Victor, hao ndo wa kwanza.
Ndio. Oh yeah.
Hao wote wengine tuliotaja kweli respect to them, na tunajua uwepo wao, ndo wanaofanya sisi tuna chachu every day.
Hivi bana okay.
Tusisahau watengwa, ya ma big bro hao wote, Mike Plasters wote hao ndo wamepave hii njia mpaka tumefika hapa.
Sure. Imekuwa poa sana. Hivi Dat Niggas kama crew mko memba wangapi?
Yeah.
Aha, DAT ni familia inayoundwa na watu wanne, lakini familia kama familia tuna watu wengi sana wapo nyuma yetu kama Papadox, tuna Joe Captain, yani watu ni wengi sana.
Yeah.
Kuna Plugin Studio na yenyewe ipo nyuma yetu, kuna wakina Fekeche, watu ni shazi, yani wanatu support ya kama familia, lakini ya Lick Touches ya, lakini crew kama crew inaundwa na watu wanne
Wana support
Ndio.
ambayo kuna Busy Boy, kuna Ambaloso, kuna Bab G, Bab Genius, lakini pia kuna Victor Buster. Yeah, man.
Okay.
Yeah, man.
Mnaonaje sasa mapokezi ya Dat Niggas kwa watu wa ACT na Tanzania kwa ujumla?
Since day one, yani ile tunaachia kazi yetu ya kwanza kabisa No Peace No Love, ilitupa chachu sana kwa sababu mapokezi yalikuwa ni makubwa. Sio kwamba tukutegemea, lakini yalitupa tena chachu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Mapokezi kiukweli yamekuwa ni mazuri na watu wana appreciate kitu tunachokifanya, ndo watu pia ambao wanatufanya kila siku tusiache kufanya kitu tunachokifanya. Hicho ndo kikubwa. Kwa mapokezi ni huge.
to the fullest
Yeah, man.
Hivi kuna tofauti yoyote mnaiona kati ya mziki wa Arusha na unaofanyika na wasanii kwa ujumla, yani Tanzania na nje ya Tanzania?
Yeah, mziki ni lugha moja, ni kwamba dunia yote inaelewa nini maana ya mziki, lakini kiukweli ni kwamba mziki wa Arusha huwezi ukafananisha na mziki wa Dar, huwezi ukafananisha na mziki wa Mwanza.
Oh yeah.
Kila mtu anakuwa anaye ladha yake ya kitofauti. Kwa hiyo ukisikiliza kweli mziki wa Dar, ukisikiliza hata hip hop ya Dar, ukasikiliza hip hop ya Mwanza, ukasikiliza hip hop ya Mbeya, ni tofauti kabisa na hip hop ya Arusha. Umeona? Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana yani.
Ndio.
Yeah.
Okay. Je, kuna msanii yeyote sasa ambaye anafanya trap au drill kutokana na ngoma zenu za mwanzo mlizojitambulisha nazo au tulizowatambua nazo, mmetamani kufanya naye kazi kutoka Tanzania
Yeah, wasanii ni wengi.
au hapa hapa ndani ya Arusha?
Yeah, wasanii ni wengi sana. Yeah, tuna malengo mengi sana ya kufanya na watu hapa Arusha, Dar, Mwanza, hadi worldwide huko. Malengo ni makubwa. Na ukizungumzia wengi ambao tunatamani kufanya nao kazi, wasanii ni wengi kweli na wanafanya vitu vizuri sana. Wapo watu ambao tumeshawaweka kwenye listi na soon tutaenda kufanya nao kazi ja kibless.
Sure.
Yeah, man.
Okay. Tungependa pia kufahamu changamoto kubwa ambazo mnakutana nazo mkiwa kama wasanii wa mziki wa kizazi kipya au hip hop hapa ndani ya Arusha.
Yaani kiukweli changamoto tu ambayo tunaweza kuzungumzia ni hela. Yaani changamoto tu ndio hiyo, hela ya kufanya kazi, kufanya mavideo makali, kupushi mziki uende Bongo, mziki usikike worldwide. Changamoto ni hela tu, kwamba ile unaweza kweli ukafanya kazi kali watu wakakubali wakaipenda, lakini sasa kupata ile hela iliyoshiba, yeah, ya kupushi mzigo uende.
ya kuipush,
Yeah, man.
yaani uende duniani maana
Yeah.
Kwenye music kama wa Dat Nigga, si challenge, tunawasikiliza wasanii wakali na sisi tunafanya vitu vikali.
Oh yeah. Ndio. Okay.
Hatuna challenge kubwa nyingine zaidi ya tupate kibunda tu mtu aweke tuoneshe nini tunafanya basi. Si return tu ni kuleta maajabu.
Yeah, man.
Yeah.
Vipi kuhusu fursa za studio na matamasha na media?
Yeah.
Changamoto kama hizo zinakuwaje?
Ukweli ukizungumzia swala la Kwa sasa hivi tunaweza tukasema studio haina changamoto kubwa kiivo, kwa sababu tumeshapanua wigo. Wigo umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo tunaweza tukatembelea studio yoyote, na sio kwamba tunakosa hela ya kufanya kazi. Studio yoyote tunaweza kufika na tukafanya kazi. Changamoto ya media, yeah, hiyo inaweza ikawa ni changamoto, lakini pia kikubwa ni kibunda. Yaani hapo hapo tunarudi kwenye hela kwamba utaenda media, mwisho wa siku watataka bana, tunataka kitu fulani ili tuweze kupush kazi iende. Kwa hiyo ukija ukirudi tena ukicheki kibunda mfukoni tena unakuta mambo sio mazuri. Kwa hiyo ndo changamoto, lakini studio hapana, sio changamoto kubwa sana, kwa sababu hata hivyo Arusha imeshakuwa kubwa, kwa hiyo studio ni nyingi sana, ni wewe tu. Yeah, plugin, kuna noise, fekeche. Studio ni mingi sana na wana support kazi kinoma.
Oh yeah.
Yeah, man.
Vipi kuhusu malengo yenu sasa Dat Niggas kwa miaka michache ijayo?
Malengo ni makubwa sana na kikubwa ambacho tumekitarget ni tutoke nje ya Arusha kwa sasa hivi, ndio kitu ambacho tunakiwish. Tunatamani sana kwa sasa hivi sasa tuanze kupanua wigo wetu, tuanze sasa kufika huko Bongo, kufika yani mikoa mingine, Mbeya, wapi, kwa sababu ukipiga hesabu kama hapa Arusha tumeshapiga show mingi sana yani. Sijui Isua kote tumeshatembelea, Jango Virgin pale kwa Dipa, Uhakika, yani show nyingi sana kubwa ya Karakana, show nyingi kubwa sana Arusha tumeshafanya. Kwa hiyo kitu sasa hivi ambacho tumetarget kiukweli ni tuvuke sasa mipaka, tutoke Arusha tuanze kupiga show za mikoani. Hicho ndo kikubwa. Tupige hata show Marekani na kina Migos, tupige show Marekani na kina Kendrick, Yaman, kina J.
Na Kendrick nigga.
Cole, Yaman.
Yeah. Hamna cha ajabu.
Yaman, Yaman.
Okay.
Ndoto zetu hizo.
Yaman.
Sure.
Na ndio maana tuwafanya such kind of music, na ndio maana tuwafanya mziki wa namna hii. Mziki fulani ambao sisi tunaamini utaimitate culture yetu, lakini pia kuna culture ambayo tumeicop kule ambayo itakuwa imelandana nao na ni marketable kwa sasa. Tunaona hata Bongo marapa wengi wanafanya hivyo. Lakini sisi mimi nikicheki hivyo vitu sisi tushafanya muda, lakini kwa sababu exposure yetu sisi haikuwa kubwa, na ndio maana tunaomba sana tuweze kuvunja nini mipaka.
Sure thing.
Wataona, watakiona kabisa kwamba bwana kweli that niggas what we about nigga, si unajua bwana.
Yaman, Yaman.
Na vipi kuhusiana na swala la ushirikiano sasa na wasanii labda kutoka Dar es Salaam limekaa vipi? Kuna namna yoyote imejaribu kutafuta ushirikiano nao kufanya kazi pamoja?
Ya, unajua kufanya mfano kolabo na watu wakubwa inaweza ikachukua muda kutokana na kwamba bado hatujavunja mipaka, umeona eh?
Ndio. Okay.
Lakini unapofika muda kwamba tumeanza kusikilizwa sasa, ile tumevunja mipaka, nyimbo zinapigwa Clouds, nyimbo zinapigwa Wasafi, nyimbo zinapigwa Crown Kings, hicho kitu kinakuwa ni easy sana.
Sasa
Lakini tulijaribu pia kufanya contact na baadhi ya wasanii ambao wapo nje ya Arusha, walisikiliza kazi zetu, wamekubali. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Yeah, I hope kila kitu kitakuwa sawa na kazi zitakuja kali za moto. Yeah, man.
Okay. Kuna album au project yoyote sasa ambayo mnaifanya sasa hivi au ambazo mmeshaziachia, labda fans ambao wamewafahamu kupitia kazi kadhaa waweze kujua zaidi?
Okay, kazi kiukweli kazi tunazo nyingi za kutosha kabisa na platform zetu ziko mingi. Akiingia mfano YouTube anaweza kaandika DAT DAT Niggas, umeona eh? Akiingia tu pale YouTube akisearch itamletea pale list ya nyimbo zetu za kutosha pale ziko, kuna No Peace No Love, au kama ataona amekosa baada ya kuandika DAT Niggas anaweza kaandika DAT Niggas afu mbele kaandika No Peace No Love, au akaandika Kwa Nini Gani, au akaandika Ngozi, au akaandika I'm On My Way. Zote hizo ni project zetu za kutosha. Kuna project nyingine tumefanya na Plugin, anaweza kaandika Plugin Cypher, FT au Plugin Studios FT ni Dat Niggas, anatupata tena pale. Kwa project ni nyingi, lakini soon tunaachia project mpya ambayo itakuwa inaitwa Kwa Nini Gani, ambayo ndo tunafanyia shooting yake kwa sasa hivi. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, na sio kwamba tutakuwa tumeishia hapo. Kazi ziko mengi sana zinapikwa. Cha msingi tu akiingia pale YouTube wasisahau kusubscribe na kubonyeza kile kikengele pale tanga, ili tunavyoachia kazi pale wanakuwa wa kwanza kupata mizigo.
Sure thing.
Yeah, man.
Kwa kumalizia malizia, ni ushauri gani sasa mngependa kuwapa wasanii wachanga ambao wanatamani kufanya kile ambacho Dat Niggas wanafanya?
Yeah man. Yani kikubwa ni kustiki tu kwenye malengo, yani asitokee mtu yoyote sijui akakwambia oh mziki sijui ni nini, oh mziki ni uhuni, mziki haulipi sijui nini. Hapana, yani wewe stiki kwenye kile kitu unachokiamini, kwa sababu mwisho wa siku hamna mtu atatoka eti huko sijui aje akushike mkono akwambie twende tufanye hivi, kama hajaona kile kitu ambacho wewe unakifanya ukikizingatia kwa ukubwa. Kwa hiyo kila mtu azingatie kitu chake kwa ukubwa, yani fanya kama vile yani hautakaga ufanye tena, yani hicho ndo kitu ambacho yani, yeah man.
Oh yeah.
Cha kuongezea hapo, yani kama unajaribu kufanya, usijaribu kufanya, yani kifanye in perfect ways, yani kuwa wewe, no matter how mtu gani atakwambia nini.
Yeah man.
Tushakatishwa tamaa, lakini ndo sisi ndo tuko hapa na tunawakilisha.
Oh yeah.
Umeona eh?
Marufuku kukata tamaa.
Nakubali.
Yeah man.
Hivi kuna kitu chochote ambacho hamjawahi kuulizwa lakini mngependa watu wakakifahamu kuhusu Dat Niggas?
Yeah. Nafikiri ni hichi kwamba Dat Niggas ni kikundi ambacho kina upendo na watu wote, kina love, kina respect na kinaheshimu kila kitu ambacho mtu anakifanya. Yani ndo kikubwa hicho. Kwa hiyo watu wasije waka feel kwamba kusikia ile niggas wakajua labda kwamba hao maniga watakuwa wanakunja, yani hao maniga sijui nini. Hapana. Tuna show love, tuna respect na tuna accept na tunakipokea kitu ambacho mtu akitamani kutufikishia, tutakipokea kwa ukubwa na tutakiappreciate na tutakifanyia kazi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana feel kuja kutuambia kitu au ana feel kufanya kitu na sisi, tunamkaribisha sana. Yani asije akaona kama wale maniga sijui ni gani. Hapana mzee. Tumejipata, mambo ni ngozi. Mwendo mapozi.
Moto mapozi.
Jeni Kisanga, tumavadozi.
Tumovadozi. Wewe, kwa nini gani?
Yeah, kwa nini gani? Kwa nini gani?
Kwa nini gani?
Kwa nini gani?
Kwa nini gani?